President the Maasai National Polytechnic, and we have been today, we have not attended our classes because of such issues that we needed to articulate to the nation and to our institution. Comrades power! Comrades power! Tuko hapa kwa ajili ya mambo ambayo imetukwaza. We have been writing a proposal to the Kenha and to the administration about our bumps here. Our comrades' lives are at risk each and every day because of this highway. Ni highway kubwa, gari inapita at 80 kilometers per hour. Na wanafunzi wetu mnawatarajiwa wapita hapa. Juzi mwanafunzi karibu agongwe hapa na Kenha hawatusikizi. Comrades power! Comrades power! Tusikia leo tumewapea one week watu wa Kenha, watu na national government watuwekee bumps hapa. Our comrades are going through a lot. Mambo ya shule, to our administration, tumekuwa tukipitia magumu kama comrades wa hii shule. Tumenyanyaswa sana. Security wa hii shule wamepewa nguvu na administration through the dean of students office. Hao ni maaskari. Hawa saizi wako na nguvu even more than lecturers. Even freshers wanaogopa security even more than the deputy principal, admin and academics. Hiyo shida ni moja imetukwaza. Two, hii shule tunatreatiwa kama watoto wadogo. Hii shule tumekuwa tukiomba turuhusiwe kuingia na snacks in the institution. Wametunyima. Na sisi hii ni kindergarten. Hii shule tunataka change. We are requesting the administration to hear to our cries. Sisi sio watoto wadogo, waturuhusu kuingia na snacks. Dress code is compromised.
Haya, naam, asante sana. Labda tupate mwingine pia kwa haraka haraka tu, labda kwa sekunde chache utueleze labda mmeandamana kwa nini leo na swala la kuhusu usimamizi wa shule vipi?
Okay, kwa hii shule kuna
Today, I'm a CS of Minister of Sports and Recreation, Maasai National Polytechnic. Actually, hii shule tangu mimi niingie since January, this school it has been so dormant. Actually, hakuna project ishaiendelea hii shule. So tunashindwa pesa ya development inaenda wapi kwa hii shule? Yet they are saying that is a national polytechnic school. Then we are wondering. Alafu hapa hivi last, this is a big school. Hapa hivi tuna hosting regional clubs. Alafu the time the other comrades are coming, like tunaumia sana. Hao wasee wanatuuliza like, sasa nyinyi mnaishingi aje, hamwezi vaa rackets? Kwani ni suruali inasoma?
Kwani nywele inasoma?
Hizo issues zinatumanga sana sisi kama comrades hapa. Another thing is like our HOD, they are not respecting our comrades. In fact, like the time of registering exam. Another thing is fee school. Not fee school.
Wanatuiba.
The examination.
Wanatuiba.
Examination fee. Like mimi kwa artisan nalipishwa 8700 na niko na exam tatu in a single term. Niambie kama mzazi atakuwa na hiyo pesa. Na bado analipa So tunaomba
bana wewe. Hapo iko sawa.
Jaribu kuongea na administration, tumewapea time lakini hawajatusikia. Sasa leo, one of the things that we are saying today is that the Dean of Students has empowered security officers more than even lecturers in this school, and we are saying that she must vacate that office. Kuna walimu wengi hii shule. Nyamazeni, kuna walimu wengi hii shule ambao wanaweza kaa kwa ofisi ya dean, sio huyo madam peke yake. Issue number 2. Tukifungua shule first term tunaambiwa tulipe school fee yote, which is 80,000 inclusive of exam fees. Mzazi atapataje 80,000 ya kulipa school fee term ya kwanza? We are crying to the administration na tumekuwa tukiwapatia hii issues lakini wamekataa kutusikiza. Tunasema wa divide hii school fee ikuwe inalipwa termly. Yes. Asanteni sana.
Asante, labda tupate tu mwanadada mmoja wa mwisho, lakini kama hayupo basi.
Wanaumia sana kwa sababu wao ndio na kunguni wanakataa kutengeneza na kupuliza dawa kila siku, tunaandika maproposal, hawataki kusikiliza, na kama if it is possible wa change hiyo dean wa student.
Mwingine, lakini tusonge nyuma, tusonge nyuma.
Songe nyuma wewe.
Wacha kuvaa mask bana. Tusonge nyuma kidogo. Kamera inataka distance.
Distance, space.
You need to record at a distance. Okay. Majina?
Sauti.
Mika Mika. Mika. Siamini kama wewe ni Mika Mika. Nipe jina lingine.
Issue ya nywele na
Mika Sawaina. Sawa.
Mimi ni mwanafunzi hapa Maasai Technical. Enyewe hapa walai wamekuwa walai wametukazia sana, especially hata tukilala huko hostel kunguni iko bana, wanatunyonya, wanatukula, lakini leo tumeamua tucheze kaa sisi na dean pia aende, hatumtaki kabisa.
Sawa.